Tunaambiwa wakati Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, akilihutubia bunge la Marekani kule nyumbani kwake nchini Israeli, bado majeshi yake yanaendelea kufanya mashambulizi makali katika ukanda wa Gaza. Vikosi vya Israeli vimefanya mashambulizi mapya katika ukanda wa Gaza saa chache tu kabla ya waziri mkuu katika nchi hiyo kulihutubia bunge la Marekani. Mashambulizi hayo ya karibu kabisa mwa Israeli yameharibu nyumba katika miji mashariki mwa Khan Yunis, kusini mwa Gaza, na maelfu ya watu wamelazimika kuelekea katika maeneo ya magharibi kutafuta makazi. Huduma za dharura za kiraia za Palestina zimesema kwamba imepokea simu za masikitiko kutoka kwa wakazi waliokwama katika nyumba zao huko Bani Suhaila mashariki mwa Khan Yunis, lakini haikufanikiwa kufikia mji huo. Madaktari baadaye walisema kwamba Wapalestina wawili wameuawa katika mashambulizi ya anga dhidi ya Bani Suhaila, ambapo tawi la wapiganaji la Wapalestina Hamas limesema kuwa wapiganaji walilipua bomu dhidi ya shehena ya wanajeshi wa Israeli. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa mpango wa kusitisha mapigano pale Gaza unafikia hatua za mwisho. Mazungumzo kuhusu mpango wa kusitisha mapigano katika mzozo wa Gaza yanaonekana kuwa katika hatua za mwisho, na rais wa Marekani Joe Biden na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu watajadili mianya iliyosalia katika eneo hilo siku ya leo. Wanasema afisa huyo akitoa maelezo kwa waandishi wa habari kabla ya mazungumzo yao, wamesema vikwazo vilivyosalia vinaweza kutatuliwa na kutakuwa na mikutano zaidi inayolenga kufikia makubaliano kati ya Israeli pamoja na Hamas ndani ya wiki ijayo. Wapiganaji wanaoongozwa na Hamas walivamia kusini mwa Israeli Oktoba 7 mwaka jana na kuua zaidi ya watu 1200 na kuchukua mateka 250 kwa mujibu wa Israeli, na kusababisha vita ambapo zaidi ya watu 38,000 wameuawa pale Gaza kwa mujibu ya Wizara ya Afya katika eneo hilo, ambayo haijatofautisha vifo vya wapiganaji pamoja na raia katika hesabu zake. Tukiwa tuko nchini Marekani hapo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Biden ameelezea sababu za kujiondoa kuwania urais wa Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba anapitisha mwenge kwa kizazi kipya alipokuwa akielezea uamuzi wa kuondoka kwake hafla kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais mwaka huu. Amesema hayo kwa Wamarekani kwa mara ya kwanza siku ya jana usiku katika hotuba yake kutoka katika ofisi ya White House maarufu kama Oval Office iliyohitimisha zaidi ya miaka 50 katika siasa. "Ninaheshima ofisi hii," Biden amesema, "lakini naipenda nchi yangu zaidi." Biden mwenye umri wa miaka 81 kwa wiki kadhaa alikuwa amekataa kabisa shindikizo kutoka kwa wademokrati wenzake la kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kufuatia kile kilichoelezwa kwamba kutofanya vyema katika mjadala kati yake pamoja na rais wa zamani Marekani Donald Trump uliofanyika Juni 27, akisema wakati mmoja ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayeweza kumshawishi aondoke. "Nimeamua pia njia bora ya kupitisha mwenge katika kizazi kipya, hivyo anakuambia ndio njia bora ya kuunganisha taifa letu," alisema Bwana Biden. Biden amewashangaza kwamba anamuunga mkono makamu wake Kamala Harris mwenye umri wa miaka 59 kuwa ni mgombea wa urais katika tiketi ya chama cha Demokrati. Mwanasiasa huyo mkongwe anaungana na James K. Polk, James Buchanan pamoja na Kevin Collins pamoja na Harry Truman kama marais ambao wote waliamua kutogombea muhula wa pili. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Jill Biden amealikwa katika sherehe za Olympics huko Paris. Wanasema Ufaransa inajiandaa kukaribisha zaidi ya viongozi 100 wakiwemo wakuu wa nchi pamoja na serikali, wafalme pamoja na mke wa rais wa Marekani Jill Biden kwa ajili ya michezo ya Olimpiki ya majira ya joto yanayoanza kwa sherehe kubwa kwenye mto wa Seine siku ya Ijumaa. Hakuna afisa wa serikali ya Vladimir Putin aliyealikwa kutokana na vita vya Kremlin dhidi ya Ukraini, wakati ujumbe wa Israeli utalindwa vikali wakati mvutano ukiendelea Kutokana na Israeli kuendelea na vita vyake katika ukanda wa Gaza. Anasema tuko tayari, anakuambia kukaribisha dunia, akisema Samuel Drisi, balozi wa michezo nchini Ufaransa. Russia ni mshindani mkubwa wa muda mrefu kwenye michezo ya Olimpiki katika majira ya joto, lakini safari hii amepigwa marufuku kushiriki michezo mjini Paris kutokana na uvamizi wa Putin nchini Ukraini unaoingia mwaka wa tatu sasa, lakini kikosi kidogo cha wanariadha kitawakilisha nchi hiyo. Ukraini iliyokumbwa na vita haijatangaza kama rais wao Zelensky atahudhuria sherehe hizo za saa 3. Waziri mkuu mpya wa Uingereza Starmer, ambaye ana nia ya kuimarisha mahusiano ya Ufaransa, atakuwepo jukwaani kutazama gwaride la kuvutia litakalofanyika huko Paris mwaka wa 2024. Ni tukio kubwa kwa Ufaransa lakini pia kwa Uingereza, amesema Nemna Rix, balozi wa Uingereza nchini Ufaransa, akiongeza kuwa takribani tiketi 500,000 zimeuzwa nchini Uingereza. Viongozi wengine wanatarajiwa kuhudhuria ni pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, rais wa Italia na Finland pamoja na waziri mkuu wa Ugiriki. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba kampuni ya Barrick imetuhumiwa kuhusika na mauaji katika eneo la mgodi nchini Tanzania. Baadhi ya wananchi ambao wanaishi pembezoni mwa mgodi wa Barrick North Mara nchini Tanzania wameutuhumu mgodi huo kuhusika na mauaji ya baadhi ya wananchi katika eneo la mgodi, wakidai waathirika walikuwa wanapigwa risasi baada ya kukutwa katika maeneo ya mgodi huko, wakishangazwa na ukimya wa serikali katika kukemea vitendo hivyo. Wakati hali ya wasiwasi ikizidi kuongezeka miongoni mwa wananchi wanaoishi katika maeneo hayo, mmoja wa wakazi katika eneo hilo, Ana Julius, mjane, anaishi katika kijiji cha Nyamongo na ni mama wa watoto watatu, ameiambia VOA Sauti ya Amerika kuwa kwa sasa amelazimika kuishi na wakwe zake baada ya mume wake kuuawa kwa kupigwa risasi na askari wanaolinda mgodi huo wa dhahabu. Mjane huyo ameeleza mume wake alipigwa risasi tarehe 26 Disemba akiwa katika harakati za kutafuta riziki katika maeneo ya mgodi huo, hali iliyomsababisha kuishi katika mazingira magumu yeye pamoja na watoto wake kutokana na kifo cha mumewe. Mume wangu baada ya kufariki toka tarehe 26 Disemba kwenye mgodi wa Nyarugusu, anasema shida ambayo nipo nayo sasa hivi ni kubwa sana. Anasema ningeomba tu msaada wenu kwa sababu mume wangu aliuawa kwenye kutafuta baada ya kupigwa risasi. Mimi naomba ushirikiano wenu, alisema mwanadada huyo. Kwa mujibu wa afisa madini katika mkoa wa Mara, Amini Msuya, amesema mgodi huo wa North Mara unaingiza serikali takriban shilingi bilioni 9 kwa mwezi kutokana na makusanyo ya mirabaha pamoja na ada na ukaguzi. Lakini licha ya kuingiza mapato hayo, wananchi katika maeneo hayo bado wamekuwa wakikosa huduma za jamii ikiwa ni pamoja na maji, umeme, elimu, suala ambalo linafanya kushindwa kuona faida ya mgodi huo.